Lakini ikiwa siku zote unawatazama watu walio juu kwenye kipato, jicho lako linawatazama matajiri waliofadhilishwa, kila siku utakufuru neema za Allah ulizokuwa nazo. Kila siku utakufuru neema za Allah ulizokuwa nazo. Maana pana baadhi ya watu kwa tabia hii wanajiona hapa duniani ni kama wasindikizaji, wana maneno ya kufuru kabisa. Ah, sisi tunaishi bwana hapa, sisi tuwasindikiza wenzetu tu. Haya ni maisha haya, maisha yanayo fulani bwana na fulani bwana. Umeona kasiri yake, umeona ule mjengo bwana, umeona ile gari yake 2022 bwana, sisi tuna nini bwana? Wakati huo kuna mamilioni ya watu hawana hali yake, halioni hilo, bali pana wapumbavu wanakubali, wanadiriki kusema kwamba ni bora wangezaliwa wanyama katika nchi za Ulaya huko. Hamwasikia hao? Kwa maisha haya bora angezaliwa mbwa Amerika huko, ingekuwa jibu la mzungu huko nalishwa vitu vya supermarket, kuliko kuwa mtu katika nchi za Afrika njaa tu, anatamani ingekuwa mbwa wa mzungu huko Ulaya. Huyo anayesema haya ana afya nzuri, ana nguvu, ni kijana, ana fursa, pengine ana familia, ana wake, ana watoto, ana mambo mengi ambayo kuna watu wengine wala hawana. Pana watu maisha yao yapo kitandani, ni wagonjwa, hawana siha, hawana nguvu yoyote. Yote hayo kayafumbia macho kwa sababu tu ya matajiri wawili watatu. Ittaqullah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tutaongezewa katika vipato vyetu, na huu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimerefusha maneno maana mimi siwezi kuongea kidogo, huo ndio udhaifu wangu. Mashaka hawa watanisamehe kwa haya niliyoyatoa, yatatosha insha Allah taala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe kuyasikia maneno ya haki na kuyafuata.